Mzozo wa Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara ya kikazi ya siku 3 nchini China ambako pamoja na mengineyo analenga kulishawishi taifa hilo mshirika wa Urusi kuisaidia juhudi za kuleta amani katika mzozo wa Ukraine badala ya kusaidia kwa silaha. Macron yuko China wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa nchini Poland kwa ziara rasmi ya kikazi kwa mshirika wake huyo ambaye amemsaidia pakubwa kuyahimiza mataifa ya magharibi kumsaidia jirani yake kijeshi na hata kisiasa. Mengi zaidi anasimulia Lilian Mtono.
Rais Emmanuel Macron amesema mapema leo akiwa Beijing kwamba taifa hilo lina nafasi kubwa ya kufungua njia ya kupatikana kwa amani nchini Ukraine kutokana na uhusiano wa karibu ulioko kati yake na Urusi, ingawa ameonya kwamba Urusi haipaswi kupewa fursa ya kuwa na majadiliano ya kina na taifa hilo. Amesema hayo katika hotuba yake ya kwanza tangu alipowasili China kwa ajili ya ziara hiyo, alipokutana na raia wa Ufaransa katika mji mkuu Beijing.
La guerre menée par la Russie en Ukraine a profondément atteint l'ordre international.
Vita vilivyoongozwa na Urusi nchini Ukraine vimeathiri kwa kiasi kikubwa utaratibu wa kimataifa tulioujua tangu mwaka 1945. Na vita hivi ambavyo nimekuwa nikivieleza mara kwa mara kuwa ni vya kibeberu na kikoloni vimekiuka misingi mingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao sisi wawili wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama lazima tutetee kwa uthabiti. Hivyo China, haswa kwa sababu ya uhusiano wake wa karibu na Urusi ambao umethibitishwa tena katika siku za hivi karibuni, inaweza kuwa na jukumu kubwa.
Réaffirmé ces derniers jours, peut jouer un rôle majeur.
Kutoka Beijing, Warsaw hii leo inakuwa mwenyeji wa Rais Volodymyr Zelensky anayezuru taifa hilo jirani ambalo limepokea wakimbizi zaidi ya milioni 1 kutoka Ukraine katika kipindi cha miezi 13 ya vita. Ziara yake inafanyika wakati Ukraine ikijiandaa kufanya mashambulizi ya kushtukiza katika wiki ama miezi ijayo ili kuyatwaa upya maeneo ya mashariki na kusini kutoka kwa Urusi. Zelensky atakutana na Rais Andrzej Duda na Waziri Mkuu Mateusz Morawiecki na atazungumza na wakimbizi na wananchi wa Poland pamoja na viongozi wa kibiashara wanaoweza kuhusishwa katika mchakato wa kuijenga upya Ukraine. Na huku Washington, taarifa zinasema Marekani imetangaza msaada mpya wa silaha kwa ajili ya Ukraine wa dola bilioni 2.6 na kufanya jumla ya msaada wake nchini humo hadi sasa kufikia dola bilioni 35. Msaada huu mpya unatolewa wakati Ukraine ikijiandaa kuimarisha mashambulizi ya kushtukiza mashariki mwa nchi hiyo dhidi ya Urusi. Mapambano kwa sasa yanashuhudiwa zaidi katika mji uliozungukwa na madini na kitovu cha usafirishaji wa Bakhmut. Na taarifa kutoka Berlin zinasema kaimu kansela wa Ujerumani Robert Habeck kwa mara nyingine amelikumbusha taifa hilo kujua ukomo wake katika kuisaidia Ukraine, akionya halipaswi kuwa sehemu ya mzozo. Amesema hayo kabla ya kurejea nyumbani akitokea Kiev alikokuwa kwa ziara ya siku 2.